Karibu tena kwenye channel yangu ya Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni ndio kama unajiunga, hii channel iko mahususi kwa kuzungumzia maisha, changamoto na fursa za Gulf. Lakini kama wewe ni mwenyeji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sasa bwana, leo hii kuna kitu kimoja kimeleta hapa. Nataka nishare na nyinyi. Kuna maswali mengi nimekuwa nikipokea kwenye comment au kwenye mitandao yangu ya kijamii. Nimepokea ile swali na mtu kaniuliza, je, Minas, unaweza ukarenew visa ukiwa ndani ya Dubai? Sasa ile swali bwana, nikaona nisimjibu peke yake, nije niandae video ili watu wengi mnufaike ambao mjakuja na mlokuja mko hapa bado visa zenu hazijaanza kutumika sana. Dubai bwana ilivyo, kuna utaratibu. Kwanza kwa visiting visa ziko mwezi mmoja, miezi miwili na miezi mitatu. Hii ya miezi mitatu waga inakatwa na inarudi, inatoka inarudi. Sina wakati hivi kama ipo au haipo. Lakini kuna upande wa kurenew visa uko hivi. Kama una renew visa ya mwezi mmoja hapa, unaweza ukarenew ukiwa ndani ya Dubai hapa hapa, unaenda unalipia hela, wanakufanyia renew, wanakurenew, unakuwa na visa yako nyingine. Lakini kama unataka kurenew visa zaidi ya mwezi mmoja, namaanisha miwili au mitatu, basi wewe lazima utoke nje ya Dubai urenew afu urudi. Lakini unatokaje? Usiogope kutoka. Pale ofisini utakapoenda kutaka kukata visa, watakupa rate yao, yani bei yao. Watakwambia bwana, visa ya miezi mitatu bei yake hii, ya miezi miwili bei yake hii. Mfano, unaweza kaambia visa ya miezi miwili ni shilingi 2000 kurenew. Ile shilingi 2000 ukitoa 2000 dirham. Ukishatoa 2000 dirham, wanakukatia tiketi ya go and return, kisha wanakupangia tarehe ya wewe kuondoka kabla visa yako kuexpire. Lakini kama mtu wa kurenew, lazima urenew visa yako ikiwa bado ina siku 5 au 3. Yaani usizidi wala usipungue hapo. Kwa hiyo wao wakishakukatia tiketi wanakupangia tarehe ya kusafiri. Watakachokupangia wanakupangia nchi jirani za hapa mbili, kati ya Bahrain, Oman au Saudi Arabia. Wakishakupangia hao, basi ile siku ikifika utasafiri, ukienda kule au utoke hata nje ya airport, tunafanya checking baada ya mpaka ile ndege ikiwa inageuza tena, ukipaka ukifika airport ya Dubai tayari visa yako inakuwa washa renew, maisha yanaendelea. Lakini kama una renew visa mwezi mmoja, unaweza ka renew hapa pa ndani. Nafikiri jibu ili swali nimeshalijibu. Kwa hiyo jibu rahisi hapa ni kwamba visa ya ukitaka kurenew visa inategemea una renew visa gani hapa, ndivyo inavyokuwa. Sasa basi, kama una swali ingia kwenye comment niulize, nitakujibu. Kama una kitu chochote unataka kukijua kutokea hapa Dubai, ingia kwenye comment au ni follow kwenye Instagram yangu Mina's Business Store, Facebook Amina Kunja, na hapo kwenye bio yangu ya YouTube nimeweka link yangu ya Facebook na ya Instagram. Unaweza ukanifuata ukaniuliza na mimi nitakuja nitakujibu, ili watu nitajibu kwa pamoja kama hivyo, ili watoto wanufaike. Lakini usisahau kuchukua hii video kushare na kwa mwenzako ili apate na yeye elimu au tunufaike wote. Chukua video, share kwenye group, share kwa rafiki yako, share kwa ndugu yako, tupate kusaidiana wote. Mwisho kabisa, msisahau kusubscribe, msiskip matangazo, msisahau kucomment au kulike. Bye bestie. Dale. Okay bestie. Sasa bwana, kuna hili swala lingine nimekuja hapa pia nataka ni share ili kwa watoto mjue. Huko mwanzo niliopigia hesabu ya visa, ukitaka kata visa miezi miwili nipige mahesabu mpaka miezi mitatu. Sasa bei za visa ziko vile vile, lakini kuna kitu kipya kimejitokeza. Hii lazima ni share kwa sababu na watu wa visa nawapata wananiulizia visa, inabidi niwaambie. Sasa hivi bwana, kutokana na watu wengi wamejivunjia uaminifu, wakija katika nchi hii wakata visa yao mfano miezi miwili au mitatu, wakikaa hapa hawaja, mfano imetokea mtu hajapata kazi, hajapata nini mpaka visa yake inaisha, kurudi nyumbani arudi, visa yake inaisha, kazi hajapata, anaishi kwa kujificha. Akishaishi kwa kujificha, serikali hii ilivyo, wale waliowapa vibali vya kuwakatia visa wale ndio wanaenda kumkamata yule, wewe ndio ulomkatia visa huyu. Kwa hiyo anabanwa yule alipe fine au anabaniwa asitolee tena mtu mwingine yoyote visa mpaka atakapolipa faini ya yule. Kwa hiyo kupitia sakata hili watoaji visa wengi wamejikuta wanalazimika kuongeza pesa kwenye visa au kutoa pesa ya balance ambayo inaweza ikabakia kwa yule agent mpaka ukichange visa au kupata visa kubwa.
Hela yako unaenda kuchukua. Wengine wameongeza tu pesa, wanasema ukiingia overstay ukifanyaje, ukimaliza wao tena iwahusu, wanakuwa wamemalizana na wewe. Kwa hiyo sasa hivi ukinifuata kuhusu visa, naweza nikakupa rate tofauti kupitia hiyo. Mimi naweza nikakudhamini, lakini sijui kama unafikia wapi wala sijui una nani wapi, na ukikosa kazi inakuwaje. Na ndio maana hapo watu wengi wanashauriwa waje na tiketi ya kwenda na kurudi, ili visa yako ikiisha iwe wepesi kurudi, ili visa yako ikiisha uende ukajipange tena. Kwa hiyo kuhusu visa, bei ziko vile vile, lakini utaratibu unabadilika kwa kutokana na kila agent na alivyo. Mimi juzi nenda kumkatia mtu visa nikaambiwa niache mpaka ID yangu au passport ndo nimkatie mtu visa. Kwa hiyo hii inakuwa sio mzuri jamani. Ushauri, hakikisha ukija hapa, ndo maana nazungumzia uje na akiba, uje na balance, uje na tiketi ya go and return, au ya kwenda na kurudi. Ikitokea visa yako ime expire, bora urudi na tiketi yako ile ile kuliko kuingia kwenye matatizoni, unaingia overstay, unaanza tena kuishi kama digidigi, yani uko juu juu. Nafikiri mmenielewa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia msisahau kushare hii video, msiskip matangazo, share hii video watu wengi waelimike. Instagram ni follow kwa Mina's Business Store, Facebook kwa Amina Kunja, Instagram hapa YouTube nimeweka linki zangu kwenye bio. Bye bestie.